Nasema mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni. Namna ambavyo mmekuwa wawazi katika matumizi ya fedha za serikali. Na nitoe wito kwa nchi nzima sasa, waje wajifunze uwajibikaji, uadilifu katika wilaya. Viongozi wa halmashauri ya Tunduma mnaonekana ni waadilifu kweli kweli na ni wawajibikaji kweli kweli. Mungu awabariki sana. Matarajio yetu ni kwamba kazi hii itaendelea, mambo mema haya ya kuwaletea wananchi maendeleo mtaendelea, na huku tofauti na kwingine, kwa sababu changamoto haziishi, lakini changamoto za huku ukizipima unaona kwamba kuna jitihada za viongozi ambazo zinachukuliwa. Na sisi Chama cha Mapinduzi tumejipambanua kwamba zaidi tunasimama kwenye kutatua shida, kero na changamoto za wananchi katika huduma za kijamii, lakini pia na huduma za kiuchumi. Kuimarika kwa jengo hili ni kuimarisha huduma za kijamii na huduma za kiuchumi. Tuna imani ujenzi huu utakwenda kwa kipindi kifupi, lakini ujenzi huu utakuwa na ubora na viwango, kwa sababu mbunge wa jimbo hili ni naibu waziri wa TAMISEMI, kwa hiyo hatukubali kumwangusha, lazima mtafanya mambo yawe mazuri. Na tutakapokuja tena kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tutakuja kuona hatua ambayo imefikiwa, lakini salamu zenu zitafika kwamba mkoa wa Songwe, wilaya ya Momba mnafanya kazi nzuri sana, lakini zaidi halmashauri ya Tunduma mkurugenzi anafanya kazi nzuri sana. Nawashukuru sana, mbarikiwe sana.